Hii ni zahanati ya Sagana iliyopo nje kidogo ya mji wa Himo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Zahanati hii ambapo alikuwa akihudumu kijana Joseph Patrick Ngonyani ambaye alikuwa akihudumu hapa kama mtumishi mkuu kuwasaidia wananchi katika masuala ya afya. Kijana huyu ambaye amechukua maamuzi magumu ya kujinyonga usiku wa kuamkia jana ameacha simanzi kwa watu pamoja na wakazi wa eneo hili ambao walikuwa wakimjua kwa ukaribu zaidi kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakiishi kwa pamoja kwa muda mrefu. Msiba wake pia unaacha simanzi kutokana na kwamba ilikuwa imebaki takriban mwezi mmoja ili kuweza kutimiza lengo lake la kufanya harusi, kwa maana ya kuoa na kuishi rasmi na mpenzie, ambapo ilipangwa kufanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa 12. Na sasa majirani wanaozunguka katika eneo hili la zahanati wanaelezea namna ambavyo wanamfahamu kijana huyu ambaye amechukua maamuzi ya kujinyonga bila kujulikana sababu ya maamuzi yake.
Alikuwa hapa kituoni siku ya Jumamosi mpaka kwenye mida ya saa 8 akarudishia milango tu hapa kituoni, hapa kazini kwake anapofanya kazi. Akatuaga akatuambia nakuja sasa hivi, akaondoka. Kwa hapo alivyoondoka hatukumuona tena. Jaribu kumtafuta, kutafuta mawasiliano naye, simu zake zikawa zimezimwa zote. Tukijaribu kila mahali kutafuta, hamna. Hatimaye jana Jumapili kwenye mida ya saa 4 ndo tunapata taarifa amejinyonga, yuko chumbani kwake. Tukakuta mwili wake, lakini hauna thibitisho chochote amejinyonga kwa sababu gani, hamna maandishi yoyote, hayajapatikana. Harusi yake ilikuwa ifanyike tarehe 28 Disemba, send off ilikuwa tarehe 18 Disemba.
Muda ameenda kwenye saa 5. Nikasema ngoja nirudi nyumbani. Nimerudi nimefika pale yule Matei akanipigia simu. Mama Kabichi, nimepiga simu kuna ile chumba cha Jose kuna kijana ambaye amepangisha hapo. Nimemwambia achunguze. Amezunguka, amechungulia kwa dirishani, amemuona eti Jose amejinyonga. Nikamwambia kweli, akaniambia sasa naomba uvumilie tu, teremka pole pole, uende ukahakikishe mwenyewe. Nikateremka kweli pole pole, nikaenda kuna vijana wawili tena waliniona nikikatizwa wakanifuata. Tukahangaika, tukachungulia kwa sababu kulikuwa kuna pazia, chungulia chungulia chungulia. Kweli nikajitahidi nikamuona. Nikasema mbona kweli ni Jose jamani amejinyonga. Kwa hiyo ndo hapo sasa ndo mwenyekiti wa kitongoji naye akapewa taarifa, ndo akaja hapo, ndo akapiga simu polisi. Ndo mapolisi kuja, ndo wakaparangana hapo, wakavunja mlango kuingia. Wakamkagua hapo, naona sijui hata yani sijui amekwazika na nini maskini. Bora angeomba msaada tu hata kwa watu, angesaidika kuliko achukue maamuzi makali hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo. Harusi yake nilikuwa ni kesho kutwa, na juzi Jumapili ndo alikuwa anapeleka mahari. Sasa sijui imekuwaje, ndo anapigwa simu twende basi, anasema wale wazee walikuwa wanaenda nao, akamwambia tangulieni nakuja. Akamwambia hatuwezi sisi kutangulia pasipo na wewe kwa sababu wewe ndo mlipa mahari. Basi akasema mimi naenda kumpokea mamangu mdogo, mamake mdogo mwenyewe amekuja jana, anasema hajampigia simu kumbe. Basi tukabaki katikati kwamba ni kitu gani kilichomsibu zaidi.
Mimi naitwa Kennedy Nangu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sagana. Ndio, kuna tatizo limetokea hapa. Kuna kijana ambaye ni mfanyakazi katika zahanati yetu ya Sagana kwa Dr. Maria. Jana tumepata taarifa kwamba alikuwa amepotea, lakini baadaye baada ya kutafuta na kushirikisha wananchi kwenye saa 4 saa 5 ikatokea taarifa nyingine kwamba amejinyonga ndani kwake. Na taarifa hiyo ilipatikana baada ya jirani alikuwa anakaa naye kuchungulia dirishani, maana alijaribu kumbishia hodi kwa muda mwingi kwa hajapatikana kufungua, basi ikabidi watu wachungulie kwa ndani kutumia dirisha. Kwa walivyochungulia ndani ndo wakamuona amening'inia kwenye papi amejinyonga. Bado hatujawa na hisia wala kumuhisi mtu, ila tunaangalia tu kwamba ni changamoto za kimaisha, lakini ushauri pia tunaweza tukatoa tu ni kwamba mara nyingi kwetu sisi ambao tunasema wanaume wanasema wao wana mioyo migumu. Kwa basi cha msingi tuwasii wanaume wengine na vijana wengine kwamba tunapokuwa na matatizo tujaribu kuishirikisha jamii. Maana inaonekana pia angepata mtu wa kumshirikisha tatizo lake, huenda angemsaidia kimawazo, kiushauri, na kumshirikisha mtu ni sehemu ya kucheua. Kwa hiyo angemsaidia pia yeye kupata mwafaka na asingeweza kufikia maamuzi magumu kama aliyofikia, Ambayo inahisika kwamba zaidi labda ni ule ukaaji wa kimya au kushindwa kumshirikisha mtu tatizo lako binafsi.
Majina naitwa Sylvia Michael. Kiukweli yani kwa mtazamo wangu na mtazamo wake tulijiandaa, kwa sababu aliniambia Sylvia, yani hata kama uwe kwenye mtihani tarehe 18 lazima unisindikize. Kwa hiyo inauma, inaumiza.
Send off ilikuwa bado, send off ilikuwa tarehe 8, tarehe 18 ndio ilikuwa send off, na maandalizi ya kufanya hiyo sherehe alikuwa ameshafanya. Hata juzi kuamkia siku ya msiba alipeleka kilo 25 bila kukosea na mbuzi, walikuwa majirani watoke kwenda kumwakilisha na yeye pia binafsi. Ndipo walipotoweka, hakuonekana mpaka majira ya kuja kugundua kwamba.